Taifa likizungumzia jitihada za Vihiga Queens jijini Misri pamoja na sare ya bao 1 kwa Harambee Stars dhidi ya Uganda Cranes.
Na rais wa shirikisho la kandanda nchini Nick Mwendwa alijivunia hatua hizi kizuizini. Ukijiuliza kwa nini, sisi tunajiuliza Nick Mwendwa ni nani?
I will also ask for votes. I hope that we have done enough to deserve your vote.
Alipojitosa kuwania wadhifa wa rais wa shirikisho la kandanda la FKF, Nick Mwendwa alikuwa na kauli mbiu Team Change, ila sasa ni kauli inayokinzana na masaibu yanayomwandama. Lakini badala yake lalama baada ya lalama.
We are struggling to pay players 100,000 Kenya shillings. Now, something is wrong with our football.
Sarakasi zisizokwisha, fahali wakipigana nazo nyasi zikawa zinaumia.
And somebody simply told me, do Kenyans still play football? And in fact, even making a further statement that I thought FC died.
Hesabu zikionekana kumpiga chenga kila wakati anapobanwa.
It will be about $36,000 thereabouts. I'm not very sure, but it's about 30, 36, 38. I'm not very sure about what it is. We will know once they're out and they finish. We will have the invoices that they've done.
Ni katika usimamizi wake Nick Mwendwa alilazimika kumlipa kocha Amrouche milioni 110 na Bobby Williamson milioni 60 baada ya kushindwa kesi na shirikisho la kandanda duniani.
I want him to take, he's not god of football in Kenya. You know, football of Kenya is for all Kenya. For that, I am not okay with that.
Hali iliyolemaza uendeshaji wa kandanda nchini, huku hamahama za makocha wa timu ya kitaifa ikiwa jambo la kawaida, makocha sita chini ya usimamizi wake. Masaibu hayakuishia hapa, wafadhili wakionekana kujitoa kwa udhamini.
The betting companies are gone. I also want to say to you that Bamba have indicated to that that they will exit the NSL. So we have lost SportPesa on the Premier League more than 100 million. That was not enough. We have also now lost the 10 million, 6 million, 7 million that we are getting from Bamba.
Huku sakata ya ubadhirifu wa fedha ikionekana kumgubika Nick Mwendwa, ni wazi kwamba shirikisho la kandanda nchini na wizara ya michezo ni kama pamba na moto.
In the beginning of the inspection, the minister sent out a press release. She never writes to us. When we write and say that the stadia are banned, she doesn't write back.
Lakini ni katika uongozi wake soka ya wanawake imepewa kipaumbele, huku Vihiga Queens wakibeba bendera ya Kenya nchini Misri. Ni katika uongozi wake soka ya mashinani ilipewa uzito kwa umri tofauti tofauti. Huyu ndio Nick Mwendwa, rais wa FKF, ambaye sasa yuko mikononi mwa DCI. Je, anakosa au hana kosa? Hilo ni la mahakama kuamua.